Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale hapo, achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa.
Ya bana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Sasa Mange Kimambi ambaye ni mwanadada ambaye anafuatiliwa kwa karibu zaidi na ana followers kibao katika mtandao wa Instagram, Twitter na Facebook. Huyu ni mwananchi kutoka nchini Tanzania ambaye anapiga mishe zake kule Marekani. Sasa Mange juzi juzi tu aliibua hisia mseto miongoni mwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi kwenye mtandao wa Instagram kwa kusema kuwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina njama ya kumfungia akaunti yake ya Instagram, kwa maana kuna posti zake ambazo zilikuwa zinakuwa reported kwa Instagram na kampuni mama ya Instagram ambayo inajulikana kama Meta. Alafu hizi posti zinatolewa kwenye mitandao ya kijamii, zinafutwa. Na unajua ile hali ya Instagram kufuta posti, wanakupa sababu ambazo zimewapelekea kufuta zile posti na nani pia amerequest post hizo zifutwe. Sasa TCRA ambaye ni mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania ndio ina request, alafu posti hizi zinatolewa kutoka kwa peji ya Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ameonyesha ghadhabu zake na vile vile hofu. Anasema kuwa kuna uwezekano akaunti yake inaweza fungwa wakati wowote, na akawaambia Watanzania wamfuatilia katika Wananchi Forum na Wananchi Forum pia ndio. Sasa hizi ni akaunti zake, kwa maana ana Wananchi Forum pale kwenye mtandao wa Facebook pia.
Hai wa Tanzania, so CCM wameamua kuiattack page yangu kwa njia nyingine ambayo itafanya Instagram waifunge page. So leo nilinoti, yani followers wangu wanaongezeka wanaongezeka, yani maelfu kwa dakika, kila dakika maelfu. So nikasema huyu nani ananifollow? Alafu sasa ilikuwa ni mida ya usiku Tanzania, so nikaenda kwenye followers na check, ndio hivi sasa followers wote wazungu, kwa hiyo ni fake followers. Yani kuna mtu kaenda kununua followers, yani CCM wameenda kununua followers, fake followers, afu wanawapush kwenye peji yangu. Kwa hiyo hii inaweza kupelekea Instagram wakahisi mimi mwenyewe ndo ninawanunua hawa ili nionekane na followers wengi, wakanifungia account, au kingine wataacha kurecommend page yangu, yani content zangu, kwa sababu hawa fake followers wataniharibia algorithm. Kwa hiyo Instagram sasa wataanza kuifanya either page yangu isionekane kokote, yani hata kwa watu mnao ni follow content yangu itakuwa pia tabu kupatikana kwa sababu ya hivyo. So nimeshauriwa niweke page private for now, wakati mimi na contact Instagram yani kuwaeleza kwamba sio mimi ambaye naweka hizi fake followers, kuna mtu anaziweka. So yani ni waarifu ili kama wataweza kuziondoa wao waziondoe, but you know it's a problem. Wananitumia fake followers, ndugu zangu, hawa watu wako desperate, mpaka wanatia huruma da. Anyway.
Sasa Mange Kimambi baada ya kuonyesha screencast ama tuseme screenshot ya watu wengi ambao wanajaribu kumfollow. Sasa anasema kuwa hawa ni followers gushi ambao wanatengezwa na serikali ya Tanzania, ndio in Meta tuseme hivyo, ama kampuni ya Instagram ionekane ya kuwa anafanya jambo ambalo haliruhusiwi, yani ile hali ya watu kumfuatilia mara moja kwa mpigo tena zaidi. Sasa watu wengi wanamfuatilia hapa na ni wazungu wazungu tu. Sasa Mange anasema kuwa hawa ni followers ambao wamenunuliwa. Sasa baada ya kuposti hii video akaandika hivi: "Hi guys, naweka account iwe private kuanzia sasa sababu CCM wananunua fake followers na kuwapush kwenye page yangu. Kuna wawili hufanyika Instagram wakigundua unanunua followers. Ya kwanza unafungiwa account, alafu ya pili kama usipofungiwa account basi content zako na page yako haitaonekana popote, hata followers itabidi wawe wana type username ndio wakuone. So please, yote huko nje akilalamika page yangu iko private, mueleze tatizo wakati nikiwasiliana na Instagram." Alafu akaongeza hapa akasema hii akaunti ikifungwa nitakuwa Kwenye account hii, akaandika Wananchi Forum na Wananchi Forum pia. Kwa hiyo sasa unaweza follow pale Wananchi Forum ndio angalau upate kujua uhondo zaidi kuhusu mwanadada na zile nondo ambazo anaangusha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa juzi juzi Mange Kimambi alikuwa analalamika, anasema kuwa kuna post zake zingine ambazo zinashushwa na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, inatuma malalamishi kwenye kampuni ya Instagram na Meta, alafu posti za Mange zinafutwa, zingine zinashushwa na vile vile zingine pia zinazuiliwa kuonekana nchini Tanzania. Sasa inabidi wale ambao wako na VPN ama application ya VPN ama wako nje ya Tanzania ndio wanaweza ona posti ambazo Mange Kimambi anaweka. Sasa zile zilikuwa posti ambazo zinafichua ufisadi ambao unafanyika nchini Tanzania, ufisadi kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile Chama cha Mapinduzi cha CCM. Sasa Mange anasema kuwa hawa ni watu ambao wamenunuliwa na CCM na ni followers feki na wanakuwa pushed kwenye peji yake, na kuna vitu viwili ambavyo vinaweza fanyika kama watu wa Instagram wamegundua kitu kama hichi kinafanyika. Ya kwanza, unafungiwa akaunti. Alafu ya pili wanasema kama usipofungiwa akaunti basi content zako na page yako haitaonekana popote, hata followers itabidi wawe wanatype jina lako ndio wakuone. So please, anasema yeyote ambaye akilalamika page yake iko private apate maelezo ya kuwa Mange Kimambi ndiye ameamua kuweka private. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Abdurrahman Mankumbe 64 anasema sema na kupenda, una IQ kubwa mno dada yetu. Alafu mwingine anajulikana kama Mtakabiru anasema kufunga hii account bora wafunge Ikulu ya Chamwino. Alafu mwingine anajulikana kama MC Donald anasema subject urgent report coordinated fake followers attack on activist account dear Meta, akawaandikia barua hapo kwa Kiingereza. Alafu mwingine anajulikana kama The Teacher anasema mimi kila nikiingia Insta hii ndio page ya kwanza kufuatilia, akafuatanisha na emoji za makopa. Alafu Liki anasema sijawahi ona mtu mwenye uchu wa madaraka kama huyu mama, he decided the hard way, akafuatanisha na emoji za makopa ambazo zimepasuka na mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Saufa_fashion anasema nimefikia mahala nisipona post mpya kwa Damange akili inaganda kabisa. Alafu huyu anajulikana kama I am available 1 2 3 4 5 6 hadi 9 akasema guys, where is Heche? Ni kweli tumerelax, tuna raha gani? Mnataka kuniambia sisi wa Tanzania ni wabinafsi kiasi hiki? Kupotea polepole tumenyamaza, kupotea Heche tumenyamaza. Leo Mange anatupa taarifa kuwa akaunti ipo hatarini, tunalia kwenye comment. Tulifurahi sana Jamii Forum wafungwe sababu ya kupost ukweli. Tupo kimya, ubu tuweni serious basi. Huu woga Mkapa lini lini tutachukua hatua kusema hapana. Tulimkubali sana Lissu kukamatwa, tumekaa kimya, mwamba akajipigania mwenyewe. Sisi watu wa aina gani tunasubiri mtu atokee tumshangilie? Potea au limkuta na limkuta. Na muacha, tunaendelea na safari, tunakera IC. Watu wanajitoa kwa ajili yetu, ebu tuonyeshe kuwa na sisi. Alafu kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama champion_tiz anasema ungeweka flag review. Alafu Naralight anasema ila CCM. Mwingine anajulikana kama Mwakagugu Junior anasema bado hawajajua wana deal na watu wenye akili sana. Hiyo ni suluhu pia, lakini wajue Mange anatafutwa kokote mpaka YouTube. Watu wanashare video, in short ni every tunakupata. Alafu mwingine anajulikana kama KB255 anasema uzuri hizi mambo ya mitandao una unyama nayo sana. Hapa mimi ningekuwa nafurahia followers kuongezeka, da, so sad. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji kutoka Tanzania ambaye anajulikana kama Mange Kimambi.
Na Mange Kimambi ameweka wazi akasema kuwa serikali ya CCM inatumia fake followers kwenye akaunti yake, ndio Facebook wajaribu wafunge akaunti yake. Na anasema kuna vitu viwili ambavyo vinajitokeza pale ambapo Instagram ndio ama Facebook wamegundua ya kuwa uko na followers wale ambao ni feki. Ya kwanza wanadungua akaunti yako ambapo wanapiga tofali, alafu ya pili wanazuia watu kuipata, ambapo ili watu waipate inabidi sasa wafanye searching ndio angalau wapate chochote ambacho unachokiposti kwenye mitandao ya Instagram. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare na kuwajuza wana kuhusiana na hii channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Tunaangazia vitu vingi ambavyo vinafanyika Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
Kindani ndugu zangu, share this video. Kwa maana sasa hivi mnamuona Samia kwenye speech zake kapata confidence kubwa, especially leo kapata confidence. Mimi amiri jeshi mkuu, jeshi analoliongelea sio la Tanzania, anaongelea jeshi la Uganda. Ameshawaingiza, kwa hiyo kapata confidence kwamba sasa hivi kesha lipia ulinzi wa yeye kubaki madarakani. Kwa hiyo hana haja ya kudepend na jeshi la polisi la Tanzania au jeshi la wananchi. Yani kesha wapata Waganda, ndio maana sasa hivi mnamuona yani kapata ma confidence, mimi amiri jeshi mkuu, anaongelea jeshi la Uganda.